Kwa hiyo ilipofunga goli la tatu, sisi tukasawazisha, mwamuzi ndio hivyo tena akalikataa, mechi ikaimalizia. Kwa hiyo tunaamini ni makosa yetu wenyewe jana kushindwa kwenda hatua ya fainali. Ni makosa yetu wenyewe ya kimpira na wala sio ni kimpira kwamba tulikuwa tuna react, hatuanzishi sisi matukio makubwa ya kimpira. Kwa hiyo imekuwa faida kwao. Wao walikaa nyuma na wana wachezaji wazoefu ambao wanaweza kucheza katika game plan yao. Mungu akawasaidia, sababu hata goli la tatu ni mistake ambayo hutegemei kuiona kwa bei kama Bacca. Kwa hiyo ikitokea, maana yake unajua leo ni football imeamua. Ni bahati mbaya imetokea. Bacca naye ni binadamu kama binadamu wengine, anafanya makosa, fanya kosa moja ambalo limehukumu safari yetu ya CRDB. Tumesema alhamdulillah, nguvu tunaihamishia kwenye kombe la NBC. Uzuri ni kwamba ng'ombe hata akonde vipi hawezi kuwa kama mbuzi. Sisi na mabara yetu tunawapitia yote. Msimu hatuwezi kutoka Kapa, tunakwenda kupambana Zanzibar inshallah, tushinde mchezo huo, tumalize msimu na kombe la NBC inshallah.
LNBC. Kisaikolojia wachezaji mnapambana vipi kuwarejesha katika hali zao kuwa sawa?
Wachezaji wakubwa wana uzoefu mkubwa na wanajua nini ambacho wanayanga wanakitarajia kutoka kwao sasa hivi. Bado mechi tatu, bado Azam, bado TRA, bado JKT. Wao wanajua, wala hahitaji mimi kuzungumza. Ujana wamepata feedback ya mashabiki wa Yanga na uzuri, asilimia kubwa mashabiki walikuwa wako very positive. Tumefungwa sasa, akatupambanieni tuchukue ubingwa wa ligi kuu. Ndio ujumbe ambao wana Yanga walikuwa wanawatumia wachezaji. Tumepoteza leo, tumemshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunawaomba kapambaneni kwa jasho lenu lote tuchukue ubingwa wa NBC. Kwa hiyo sasa hivi tumetoka hapa na hii ruti mmeziona, lakini nyie
Ratiba hii.
mmeona ruti zetu eh? Kigoma, Arusha, Mwanza, Zanzibar.
Arusha, Mwanza, Zanzibar. Da Zanzibar. Ratiba hii.
Mmeona lakini
Ratiba hii pia ni sababu ya haya yote.
natizama Kigoma, Arusha, Mwanza, Zanzibar.
Mwanza.
Natizama. Alhamdulillah, tafanyaje sasa? Tafanyaje? Hakikisha Yanga abebi yote. No, tunayaona alhamdulillah. Tunayaona.
Ni kama kuna kampeni.
Hakikisha Yanga abebi yote, ndo haya. Kigoma, Arusha, Mwanza.
Arusha, Mwanza, Zanzibar. Na ni mechi ngumu zote.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tujalie. Tuchukue ubingwa wa NBC maana
Na ya jana matokeo ya jana pia yanaweza kuwa ni sababu pia ya ratiba.
tunayoyapitia sisi eh? Ama jana nimesema ni mpira. Yaani sisi jana tumehukumiwa kimpira na tumefanya makosa wenyewe kushindwa kuimaliza ile mechi kwenye muda ambao tutakuwa tuimalize ile mechi. Kwa hiyo wala ndio maana hata mwamuzi hujasikia tunamlaumu. Tunaweza kumedi mkono tu, kama kuna makosa akafanya watayapitia wenye kamati. Wala hatujamlaumu sisi. Tuko very clear, tumeheshimu football, wameshinda. Tunajipanga na NBC sasa.
Zungumza na wanayanga ambao mioyo yao imevunjika jana kuishia nusu fainali.
Sasa mimi watani zangu siwaelewi baada ya matokeo ya jana. Ni wamefurahi au wamechukia?
Kwa sababu walikuwa wanawataka nyinyi fainali.
Sasa ndo nijue, yani wao wamefurahi au wameumia?
Wameumia.
Wameumia ndio wamekwambia hivyo.
Si ndo wanavyosema.
Maana sijaelewa, yani kama hawaeleweki hivi.
Kabla ya mechi walikuwa wanawataka nyinyi.
Yaani wamefurahi au wameumia?
Kabla ya mechi walikuwa wanawataka nyinyi.
Sasa mbona wamefurahia baada ya siku kufungwa? Sio angesikitika?
Lakini siku zote si ndio inavyokuaga hivyo.
Msiwaamini hao, msiwaamini. Sisi tunakwenda kupambana hiyo NBC bado mechi tatu. Naamini inshallah tutapata matokeo mazuri. Mechi ya jana ile, unajua kwenye ndege nimekaa hivi, kuna wakati fulani usingizi ukanipitia hivi. Chances zikawa zinanirudia kichwani nikashtuka hivi. Wallahi kwenye ndege toka Mwanza. Nilikuwa nimekaa nimejifunika yale mashuka yale. Nikalala, kuna chance moja ikanijia hivi. Sio katoka wapi yule Mekilawi rafiki yangu, akaugonga ule mpira pap, nikashtuka kwenye ndege hivi. Yaani mechi ambayo hata usiku ukilala nafasi ulikuwa unaziona, lakini ndio sio siku yetu, yani bahati mbaya tu. Ndio maana nasema Azam wameshinda jana, wafurahie, na hata Zaka mlimuona akafurahia, lakini sio sana kwa sababu wanajua tumwapitisha kwenye moto kweli kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati mbaya, ni football. Yani tumefanya kila kitu, ndio hiyo mistake ndogo ndogo tu yani. Ambayo ndio waambiwe endeni tena uwanjani leo haziwezi kujirudia. Kwa hiyo tujipange, ni funzo tumepata, tunakwenda Zanzibar kupambana inshallah Jumatano, na wana Yanga niwaambie taji sana Jumatano Zanzibar, matawi yote ya Yanga.
Dar es Salaam na mikoa ya jirani, tafadhali tusafiri kwa wingi, twendeni Unguja, na wale wa Unguja na Pemba tunawaomba saa 10 kamili jioni New Amaan.